Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Kwa kesi unatakiwa kusikiliza pande zote mbili, alafu baadaye uje na uamuzi. So far tunachokijua ni kwamba John Mbadi ameingia kwenye ugomvi na familia ya Raila, na ninapozungumzia familia ya Raila nazungumzia mke wa Raila Ida Odinga, mtoto wa Raila Winnie Odinga na dada wa Raila ambaye ni Women Representative County ya Kisumu Ruth Odinga. Kwenye hii video, hii kesi naomba tuianzie chini kabisa, ndo maswali mengi ambayo maybe unaweza ukawa unajiuliza upate majibu. Nani alichokoza nani wa kwanza? Nani alichukulia amechokozwa? Nani aliona ni madharau? Nani aliona haitakiwi kwenda hivyo na vitu kama hivyo. So ugomvi unaanza Mombasa, ODM wana retreat, Oburu hakuhudhuria. Mtu pekee ambaye anatoka kwenye familia ya Raila alikuwa ni dadake Raila, Ruth Odinga. John Mbadi akapata nafasi ya kuzungumza. Baada ya Mbadi kuzungumza, hivyo vitu ambavyo alizungumza vilimkwaza sana Ruth, kwa sababu Ruth alihisi kama Mbadi, kitu cha kwanza alidharau hiyo familia, kitu cha pili ni kama kuwashambulia na vitu kama hivyo. Sasa tufanye hivi, ndo uelewe sehemu vita ilianzia, tusikilize kwanza Mbadi alichokisema, ndo tuendelee hivyo hivyo mbele, kwa sababu hapa nina faili ya kila mtu, nina faili ya Winnie, nina faili ya Ruth, nina faili ya Ida, nina faili ya Mbadi, ili wewe uelewe vita hii hapa ilianza wapi na imefika wapi, na kama ni kulaumiana, nani anatakiwa kulaumu nani au tunatakiwa kuichukuliaje. Hebu tuanze hapa kwa Mbadi, alafu ndio tuendelee.
Let me be candid. I know, and I agree with my colleagues, that we have been called upon to speak freely and honestly. Let me tell you, the problem which is going to hit ODM is not the splinter group. It is you. It is me who is here and is not sure where you want to go. We have many of you here who are not sure whether to join the so-called Linda Wananchi or to remain here and support the mainstream ODM. And you come here and you pretend that you want ODM to be united. I have been around for a while. I did not start politics with ODM. I have been around from the time we had a party called Ford. I have been around when it became Ford Kenya. I have been around when we formed the NDP. I have been around when we formed LDP. I have been around when we went into NARC. I have been around when we formed ODM. There is no single time when you see people who have made a resolve to divide the party and they stay in the party. It is impossible. Let us not pretend. Let us see how to get the best out of this party. Give me any example. When people decided to divide Ford, attempts were made, elders met, leaders met, they still went. Shikuku went, Matiba went, they left. When people decided to divide Ford Kenya, they left. You cannot bring them back. When someone takes a microphone and says that he is acting party leader, that is not a person who will come back to the mainstream party. You are pretending, you are lying to yourself. Let us see how we can help the mainstream ODM solidify across the country so that we go into next year when we are strong. How many secretary generals have announced that they have left the party and they have come back? A secretary general who has stood and said that he cannot work with the party leader, the party leader should look for another secretary general. And then you sit here and pretend that we will bring those people. Bringing them to where? My friends, me, I don't sit in parties where people pretend. Let us be frank, candid with each other. If you are afraid, kama nyinyi ni waoga, wacheni viti zenyu, watu wengine waingie, tuendeshe hii chama tuendelee mbele. That is the honesty. If you don't like what I'm saying, you will forgive me. But that is the truth. And the people who are going to kill this party, it is you people who are still sitting on the fence. This party does not belong to one community.
As my colleagues have said, this party, Raila has been supported by people across the country. In fact, it is not even the four regions. Raila has been supported by Turkanas. Turkanas have been very much solid behind ODM. And so, my view is that we need to be clear. We need to be sure how many soldiers are here. How many soldiers are here? Northeastern have been supporting ODM. We have two governors today from Northeastern province in ODM, out of three. This is a national party. ODM does not belong to the Luo community. It does not belong to one community. In fact, ODM does not belong to Siaya, where we have senator trying to fight with the governor. I mean, governor trying to fight the senator. It does not belong to a family. You know, we have a party where someone, because she's sister of a party leader, she thinks she can also order us around. You cannot. We have supported this party. I know Baba has been a very solid leader. We must now manage the transition. Baba is no more. This is post-Raila era. We must be candid, we must be forthright, and we must chart our way forward. You cannot keep us back. Baba said this. Baba did not say this. Where is that Baba now to give us the evidence whether he said or he did not say? He's not there anymore. It's 6 months. Baba did a lot for us. But we also fought for Baba. So if you are Baba's sister, please respect us. If it were not for us, Baba would not be the person he was by the time he was dying. You must know it is your brother who is the party leader. You must know Gladys Wanga is the chairman. You must remember Simba Arati is the deputy party leader. You must know Abdul Swamad is the deputy party leader. Hii maneno ya kubembelezana mtaharibu hii chama. And I am speaking to you with love. Without this party, you are weakened. Let us remain the way we were. This party, if it is strong, many of you will come back to parliament. Many of you will win back their seats. With a weaker party, it is harder, it is more difficult. So, ladies and gentlemen, I just spoke with love. Let me finish by saying I am here. I know there are so many questions you would also ask me. A lot of them we can discuss with the party leadership, including my work, including how to support the party. I am ready, I am available. Any assignment you give me, mimi sasa ni mtu wa mkono. Hello? Niweke mawe? Nitaweka mawe, lakini mjue sasa mimi ni mtu wenyu wa mkono. Mimi deputy party leader, mkinituma nitaenda. Chairman ukinituma nitaenda. We are people who are supporting ODM. ODM! ODM! Asanteni sana.
Yeah. Good, good, good. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Order, order, please.
Order, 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 please.
Order, please.
Thank you. I think it's very clear that Mheshimiwa's, our CS Mbadi's remarks resonate with a lot of people in this room. And I think we needed to hear that. And with so much confidence. And we appreciate again to see our expert are still very
Alright. Sasa baada ya John Mbadi kuzungumza maneno hayo, kumekuwa na mvurutano, debate nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye TV, kwenye maredio, mtaani, magazeti, wapi. Oh, nani alishambulia hawa, Mbadi ni kama alikosea hawa, Mbadi, vitu vikawa vingi sana. So watu wakawa wanataka kusikiliza kutoka kwa waliokosewa.
Hapa sasa tunazungumzia Mama Ida, tunazungumzia dada yake Raila ambaye ni Ruth na mtoto wake Raila ambaye ni nani? Winnie. Kwa sababu unajua sisi tunaweza tukawa tulipenda sana mzee Raila Odinga na inatuumiza sana kwa sababu hayupo, lakini you can imagine mtu kama Winnie ambaye ni mtoto wa Raila anaposikia kitu kama "Where is Baba now?", yani inamkumbusha, yani kuna namna inamuumiza at some point. Sijui kama tunaelewana. So nataka tuanze na Winnie kwa sababu Winnie ndo alikuja hapa akajibu wa kwanza and jana wote kabisa walijibu, Winnie, Ruth na Ida. Naomba tuanze na Winnie hapa. Nini Winnie anazungumza baada ya John Mbadi kuonekana kuidharau na kuishambulia familia ya Raila?
Hey, can you bring it down?
Wapi nduru ya Winnie? Asante, asante, asante. Tunyamaze basi, tunyamaze.
No, shukisha bana.
Push it down a little. Down.
Shukisha. Asante, asante. Wa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Kisii, we. Mambo si rahisi hapa. Hey. Kwanza, in fact, let me start in English because of Richard's children, many children. Richard, I now know why you're the senator here. Your strategy is to have children all over so they all become your votes in this country. First of all, ningependa kusema pole, my deepest condolences on behalf of my family and my mother, Dr. Ida Betty Odinga, to the family of Mama Teresa. Losing a mother is not something easy. In fact, losing anybody that's very close to you is not very easy. Hata ukiwa senator ama governor or anything that you are, when that happens, unarudi ukuwe mtoto tu. So poleni sana. Here, I'm seeing a lot of things are happening hapa leo. Ndugu yangu Bwana Osoro, vile nimeona hapa, itabidi kama sisi kama wageni tukiondoka, utakuja na sisi, kwa sababu hapa hiyo mambo yenyu sioni kama itabomoa. Sidhani. I don't see it happening so well. Niko na space kwa chopa, usijali. Uko sawa. The problem that I'm seeing here ni kwamba viongozi hapa Kenya, sana sana wale wako serikali, hawajui kuongea na watu. Kama wewe ni viongozi, lazima uongee na watu na heshima. Si kila saa unakuja mbele yetu unasema huu nitakutisha, wewe nitakumaliza, wewe utaniona, nyinyi mtajua. Hapana bana. We're also human beings, which is why a funeral like this is a very important thing, kwa sababu tukumbusha kwamba sisi wote ni binadamu na ground ndio itasema. You have to pick where you are standing and you have to come out strong. Kuna watu wengine jana niliona kwamba bei ya mafuta imepanda. Juzi nilisikia deni ya Kenya imepita zaidi ya trilioni 10. Najua hiyo namba ni kubwa sana, hata wengine hawaeleweki. But you know what that means? Ni kama uko na jirani na huyu jirani ako na deni yako. Kidogo kidogo ameenda kwa jirani mwingine anakopa, anaenda kwa M-Shwari anakopa, anaenda supermarket anakopa, anafunga simu yake ya Safaricom, anafungua hiyo ya Airtel anakopa. Hata nyumbani hawezi rudi saizi juu Shylock anamtafuta. Lakini ukiona huyu jamaa, unaona amevaa suti mpya, ameng'ara, viatu iko sawa, ameenda kwa kinyozi, amepaka hiyo kitu wanaume wanapenda kupaka hapa, amepiga line cut hapa, na ako na deni yako.
Ukiona huyu jamaa utafanyaje? Ukimwona utafanyaje? Huh? That's what is happening here. The economy is in bad shape. Vijana hawana kazi. Mabiashara vidogo vidogo zimefungwa. Wakulima wanahangaika juu ya gharama ya mbolea. Na nyinyi hamna focus bana. You have to focus. You need to talk less and work more. Asante sana. So to conclude, it's why viongozi vya uchumi need to focus on the things that matter in this economy. To finish, the National Treasury is not a political office. The National Treasury of the Republic of Kenya is not a personal office. The National Treasury of the economy of the largest economy in East and Central Africa is not a platform for you to abuse us and talk to us however you want. That is where we carry our economy. Kazi ya hiyo ofisi, unajua kazi ya hiyo ofisi ni kulinda, how would you say it? Ni kulinda thamani ya pesa ya wananchi. Who said Wajaluo hawajui Swahili? Umesikia? That is the work of that office. And therefore, as public servants, I think we need to take a little step in how we treat each other, how we talk to people. We need to pay more attention to the people on the ground. We need to listen to them. And with that, I'm leaving now. Sorry if you want a ride still. But asanteni sana. Mungu awabariki na Mungu aweke roho ya mama yetu mpendwa mahali pema peponi. Asanteni sana.
Asante sana dada yetu Winnie Odinga. Sasa tutabadilisha protocol kidogo, na sababu kuna ndege inamngoja Edwin Sifuna, itakuwa inaenda hivi karibuni. So I will speak for a minute, call Senator Okong'o Omogeni to bring Edwin Sifuna. Sasa kwanza ningependa kurudishia watu wetu shukrani kubwa sana. Abanto baminto mbuya mono ase okomoenia omong'ina oyo na amasikani amanene.
Tukitoka kwa Winnie, naomba usikilize kitu ambacho alisema Ruth Odinga, kwa sababu Ruth naye haya ambayo yanazungumziwa, yani alikuwa anaambiwa live live, yani ilikuwa ni issue ya face to face. Mbadi yuko hapa, Ruth amekaa pale, mpaka Ruth mwenyewe akatoka kwenye ile hall kwa sababu alihisi huyu mbona kama anani disrespect huyu mtu, kwa sababu Mbadi alikuwa direct kabisa kwamba usijifanye sasa wewe ndo dada wa Raila, sasa utaanza kutuambia nini nini, vitu kama hivyo, mambo mengi sana, sio kama tunaelewana. So naomba tusikilize hapa Ruth alichokijibu wakiwa ukoo Kisii wakati alikuwa anapumzishwa mamake Senator Onyonka.
Nimekuja kuongea kama muko na excitement nyingi. Halo? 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 Kwa majina naitwa Ruth Adhiambo Odinga Nyakamami, mama shujaa. Mimi ndio ule mategotega nasumbuanga wanaume wa Kisumu na wanaume wa Kenya wote. Sasa vile nimekuja hapa, I want to bring my condolences. I've come here personally, even though there was a meeting also of the other ODM, but I had to come to this funeral. This funeral is very, very important for me because Richard, as you hear him called Omoima, wacha niseme tu. Omoima, I've seen you have got so many kids around here. Omoima, wako na wamama pia. Lakini mwenye ulianza nayo life when I was a young girl in Asumbi and you were in Kisii Boys, those days was yours truly Ruth Odinga. So ndio hiyo. So Ningekuwa hata watoto wangu wangekuwa tu hapo kwa hiyo laini. It's just that I was still a young girl in Asumbi Girls. So that's why I'm here to come and personally mourn with him. I know Mama Nyonka and the whole family. We've also been friends because the kind of families we come from, we are always good friends. And that's why it surprises me when people forget that even in Kisii here, as I'm standing here, people know there's no way you won't know the Nyonkas, the Nyachaes, the Nyamweyas, the Ongeris, hakuna the Saginis. Wote ni wale wamefanya Kisii imekuwa vile Kisii iko sahi. Nimesema uongo? Hata uende huko Uluyani utapata the Shikukus. Si bado wako tu. Uende Bomet utapata hawa akina Toita Towet. Walikuwa huko bado ni washujaa. Sasa ni kwa Wajaluo ndio wanasema wameshasahau Jaramogi ama wamesahau Raila Amolo Odinga. Hiyo ni ukweli kweli? Haiwezekani. Mimi hawa Sifuna ndio wanakuja. Sio wakanda Sifuna. Sifuna nyinyi ndio mmeanza. Game hii ilianzia zamani, and we have to respect those who have made sure that we are here and where we are. Me, I don't want to say much. Nimeona vile Kisii imecharge. Bwana Matiang'i, I am so happy because I saw you last time in the election of Jaramogi. I mean of Raila. Ulifanya kazi yako kule kwa election. But I'm also proud, equally proud of Kalonzo Musyoka. You are somebody who has stood by Raila throughout his career in life, and you are one of his best friends, my sister's best friend, actually, Beryl. Babu Owino, unajaribu, wewe ndio kijana shujaa. This is my son from Kisumu. Actually, people ask that, oh, babu ni nini? Babu ni mtoto wangu, mimi ndio najua vile alizaliwa huko Kisumu. So basically, for me, I still will stand with my biggest stand is that it is too soon for us to forget the legacy of Raila Amolo Odinga. Na kama watu wanaongea, naona mnaongea ni kama mnasahauanga, msisahau ile spirit hata imekuwa hapa ni spirit ya Raila Amolo Odinga. Ni kweli ama sio kweli?
Kweli.
Na kila nimesema hata watanipiga, ni kitu nilisema hata kwa kifo ya Raila Amolo Odinga. Nilisema kama sisi kama watu wa ODM, na mnisamehe kama tumegawanyika. Jana mliona hiyo TIFA imesema we are still the largest party which is available. And that availability of us as being the largest party, tukisambaratika kidogo hatutakuwa tukue tuungane na nyinyi ama na mtu yeyote tu, ndio tuende kwa strong table. That is very simple language and nobody should confuse it. Raila alipenda kila mtu. Hakuna mtu hapa hajapita kwa mkono ya Raila, hata ikuwe ni Governor Ongwae. Janet, you made ODM. I remember Janet Ongeri, you are here. All these people who are here have played a role in what you call making ODM. ODM was not made yesterday by small children who now think that ODM ni kitu yao ya kuchezea, ya kuambia watu ati Kaluma anasema Ruth Odinga toka kwa party. Natoka ninaenda wapi na nini ndio nilianza ODM. ODM is here to stay. And I'm here to tell you, tutaungana na wale wanataka tuungane nao, na tu lazima tuangalie watu wanaitwa watu wa ground. Lazima tuangalie, na nyinyi ndio ground, sio mwenye wamekaa hapa juu. Na nyinyi ndio wananchi na nyinyi ndio ground, si ndio? Now I'm telling you all that we are going to be together. And this journey, we are all going to be one and we'll get ourselves to where we want to go. May God bless you all, and may I take this chance. Winnie Nyakawuor, kuja uongee.
Okay, sasa tumemsikiliza Mbadi, tukasikiliza Winnie, tumesikiliza na Ruth pia. Nadhani mtu mmoja ambaye anabaki ambaye pia anajua uchungu wa kukosa yule mzee ni Mama Ida Odinga. And mimi nataka niwaambie kitu. Ida anaweza akawa ametulia kwa sababu yeye na serikali sasa hivi kuna relationship, kuna kakitu kama kanaendelea, alipewa nafasi fulani. So yeye bado anaweza akafanya nini? Anaweza akakuwa hapo. Sasa alichokijibu Mama Ida unatakiwa kumsikiliza kwa umakini sana. Alikuwa Yani ushai kuonaga Ruth na Winnie kidogo wamekuwa, yani mashambulizi yamekuwa makali sana. Kwa upande wa mama ametulia sana, yani kwenye kujibu kwake, yani amekuwa na, ushai kuonaga mzee, unajua vita za wazee kuna namna wana behave. So nataka usikilize kitu ambacho mama alijibu hapa wakati alikuwa anazungumza huko Bondo.
Today is a very unique day, this distinguished day, when we are visited by professors and academicians from two great universities, and they are all here, or both of them are here, to honor none other than our beloved Raila Amolo Odinga. The Vice Chancellor of Jaramogi Oginga Odinga University, Professor Emily Akuno, the Professor Levi Obonyo from Daystar University, all distinguished guests who are here, and all students, university students who are here, you are all welcome. We thank you for being here, because being here uplifts our spirit. Raila died some 7 months ago, but still it feels like it just passed yesterday. Therefore, when we see you here, you are reminding us very fond memories. I, in particular, I knew the man for more than half a century. That's not a short time. And we were married for 52 years. Long before most of you I see here were born. Maybe all of you may not have been there. But we still hear every day. There's no particular day I'll sit on to listen to the news without hearing his name being mentioned. Every day, doesn't matter what time of the day. And I like what the Daystar University is doing. They are planning even a bigger thing in memory of Raila Amolo Odinga. Thank you very much for doing that. Sometimes in our early days, we used to hear much about the history, but this home, as it is now, as you see it, it is a historical home. It carries a lot of history. And I think that is why many students and many scholars and even people from outside Kenya, outside Africa, they come here just to find out what is it that this home holds. Right on my right is the Jaramogi Oginga Odinga Mausoleum. There lies a very great man, was called Jaramogi Oginga Odinga. He did a lot for this country. He is well known in this country and beyond. And those who come, don't forget to go there. Right on my right, behind us here, is the Jaramogi Mausoleum. It is a living history. You better see it. If you come to this home and you don't visit the mausoleum, you don't visit the museum, you would have missed something. Physically, they are gone. And sometimes I hear people asking, where are they now? I don't want to answer them, but I will just remind them
Of what some scholars had said in history. In the book of Shakespeare, it says a very obvious thing, that no life lives forever, and a dead man rises up never. And that's how everybody, we all know that. But at the same time, in Professor Mbithi's book of the religions, African religion studies, he says that so long as people are remembering you, so long as, even if you are dead, people are mentioning your name, he talks of the living dead. And when he talks of the living dead, I think he's talking about Raila, talking about Jaramogi, talking about those great people who are left us physically, but their spirit is here with us. Those are the living dead. So long as people remember you and mention your name, their spirit is with us. So we are not worried. And sometimes, I would say, sometimes politicians get very excited because they think he's gone and therefore nothing. We learn from them. This history that they've left behind, they are the living dead. So I don't want to say much, but welcome you. Thank you so much for coming, and thank you so much for being with us. Life continues. Many are born, many grow, and many die, but life continues. Today I've seen so many students. I think most of them have come from Jaramogi Oginga Odinga University. But I'd also seen people who have come as far as Makueni this morning. I've seen people who have come from other places. Yesterday, I saw people who had come from Uganda, leadership in Uganda. So basically, I would say we are the same. The feeling of our people is the same. And I thank them for coming because they keep on reminding us that the spirit of Raila Amolo Odinga is here with us. So I'd like to ask those who are here and those who are coming, when you come, please just make sure that you sign that condolence book.
Okay, so far umeona sehemu vita imefikia, umesikiliza kesi, umesikiliza pande zote mbili, umeona alichokisema pale Mbadi, umemsikiza Winnie, umemsikiza Ida, umemsikiza Ruth, but again Oburu anasemaje kuhusu haya yote ambayo yanaendelea? Unajua ukweli ambao upo ni kwamba umekuwa ukionekana kwamba akina Ruth hawapendi Oburu, akina Winnie hawapendi Oburu, but mama sijai kuona akionyesha hizo signs. Anachezaga kando kidogo, lakini sasa acha niseme hivi, Mbadi nadhani alienda sana, au maneno yake ambayo alitumia hayakuwa ni maneno ambayo yalikuwa mazuri kwa upande wangu mimi nikizungumzia, kwa sababu walivyojibu ilibidi Mbadi tena arudi tena kwenye kesi sasa, aseme kama anadharau Raila, familia yake au na nini na vitu kama hivyo. And Mbadi ni kama alikuwa anasema, "Ah, mimi sikudharau, sikufanya chochote kibaya." Nataka tumalizane nayo kwanza, alafu ndo tumalize hii video.
Change it to appear like there is some disrespect from me of the late Raila Amolo Odinga. The respect I had for Raila Odinga, and which I have no reason to withdraw even in death, everybody knows. I have worked with Baba probably the longest. And I started with Raila when I was 20 years old, in 1992. And no one forced me. I served Raila diligently, and that is why he chose to reward me. He rewarded me as assistant minister in his office. He made me the chairman of his party for 10 years. He made me minority leader 5 years.
He also made me a minister. If it were not for Raila Odinga, today I would not be a minister. And I will tell you, even the chairman of Public Accounts Committee, it is him. So the respect between me and Baba is well documented. It is known, and we respected each other, and I still respect him even in death. The only thing that I said, and I want to repeat, is if we want to maintain the legacy of Baba, then we must keep ODM strong and united. We must keep ODM strong and united. At the moment, we have leadership of ODM, and we chose Oburu not simply because he's Raila's brother. No. Oburu respected his brother. I still remember 1994, 1995, 1996, up to 97. All Nyanza leaders who were elected had abandoned Raila, except a few. I only remember of Tom Onyango, who was the MP for Nyatike. I remember Owino Achola, the MP for Migori that time. I remember the late Orwa Ojode. Those are the people who respected Raila and supported Raila. I still remember it was only Job Omino from Kisumu. And it was only Oburu Odinga from the entire Siaya who stood with his brother. Oburu Odinga has a wealth of experience. He could be old, but he's mentally smart. And there is nowhere that Raila sought advice without starting with Oburu Odinga. Even all the negotiations that Raila got into, it was Oburu Odinga who was always leading the way. And that is why we chose this Mzee to bring peace in our party and to bring calm in the party and to unite our community. Because the strength of the Luo community is in its unity. Anybody who is attempting to divide this community is the enemy of this community. And some of us who have led this community, I have led now as elected leader for well over 20 years, for going to 20 years. We are not going to allow anyone to divide our community in a way that we are going to lose our voice in the national debate. And that is something we are not ready for. And therefore, we will support Oburu, we will support Gladys Wanga. If you are showing in the Luo culture and customs, there is not even the terminology of a father, of an uncle. They are all our fathers. If you don't have respect for your father, please respect your father. We must show respect to the elderly. Is that bad? The only thing I said is that now Raila is not with us. Raila is 6 months not with us, for 6 months now. He has not been with us for 6 months. Dropping his name is not going to help us. It's not going to move us. We must now respect the leadership which is there. I know there is no one who has fitted in the shoes of Raila, and probably there will be none. Even if there will be one, it will take time. But as we are, we must start thinking that as a community, our pillar is gone, but we still have a future. We must still soldier forward. Sawa sawa. Yesterday niliona watu wengine, they are trying to advise me how to be a minister for finance. You can't. You have no capacity to advise me. I have been chairman of ODM under Raila Odinga for 10 years. It's not a mean achievement. I have been minority leader for 5 years. It's not a mean achievement. I am now minister for 2 years. It's not a mean achievement. I was assistant minister in the office of the prime minister. It's not a mean achievement. You can't come from nowhere to start advising me. First, seek an elective position. Be elected. And then people will start also nurturing you as a leader going forward. But we are not going to tolerate petty, petty and small and juvenile politics. I am not ready for that. I will not succumb to that. I have to talk to our people. We are also ready to lead. This country is not for a few people. I am ready to lead. Who tells you I cannot lead? I am ready to lead this country, even going forward as the president, not just as any other ordinary person. And therefore you cannot advise me. Na nikimalizia, if you want to come to the field under uwanja kupigana na mimi kisiasa, mimi am ready. I will not waste my time with juvenile politics. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Huyo sasa ni Mbadi, sijui sasa ndo kujitetea au ndo kusema nini. But again, Mbadi, kupewa advice sio kitu kibaya. Unaweza ukawa rais, unaweza ukawa ushakuwa kwa siasa muda mrefu. Raila mwenyewe alikuwa na advisors. You can imagine a whole Raila na advisors ambao hata wamezaliwa wengine hata ni wadogo wadogo, wengine sio wakubwa. And hata kuna watu walikuwa wanawauliza, nyie mnaonaje hapo? Nyie mnaichukuliaje hivi? Nyie mnaonaje hii direction? Doesn't mean Mbadi, si tu kwamba huwezi kupewa advice kwa sababu maybe umekuwa wapi ama umekuwa wapi. Advice ni kitu ambacho unaweza ukapewa any day anytime. Hata mimi hapa kuna kitu naweza nikaa nimefika sehemu sielewi, mtoto mdogo tu anajitokeza na kwambia, ukienda huku utapata ABCD, na sio kitu kizuri. Turudi kwenye kesi yenyewe, lazima hapa tuamue kesi inakwendaje. Nataka niseme hivi, Mbadi, uliingililia sana hawa watu na sio vizuri. Tuongee tu ukweli, uliingililia hawa watu na sio vizuri. As much as watu wanatakao kuenda forward, as much as wale wakienda hawatarudi, it's fine. Watu wanaweza wakatofautiana kisiasa, lakini hiyo issue ya kuanza kutaja wewe kwa sababu unajiona dada wa Raila sasa unataka kutupanga, haitakiwi kwenda hivyo, haitakiwi kwenda hivyo. Watu watofautiane kisiasa, it's fine. Wale wakiamua kwenda Linda Mwananchi waende, hawa wakiamua kubaki Linda Ground wabaki, hawa wakiamua kulinda Raila walinde. Yani watu watofautiane kisiasa, lakini sio kuingia ndani. Afu pia maneno, unajua maneno ndo muda mwingine unatufanyia vitu vibaya. Maneno, ndugu zangu, maneno. Mbona unasema eti hasa huyo Raila wengine wetu tumeinvest, ama kama sio watu kama sisi angekuwa hapo. Sasa angekuwa hapo ndo unamaanisha nini baba? Kama hange wewe baba na wewe, nani angekuwa wapi kama sio mwenzake? Haikutakiwa kwenda hivyo. Baba mwenyewe si ndo amempa hiyo nafasi ya CS, au nadanganya? But again, tuachane nayo hiyo kwanza. Eti hawafai kujisikia familia ya Raila. Oya, wanatakiwa kujisikia. Yaani hata kama chama kilikuwa ni cha Wakenya wote, sikatai, Wakenya ndo wameijenga chama, it's fine, but again ni chama cha babangu. Mbona nisijigambe? Babangu kafanya chama chenyewe kikaa kubwa, mbona nisijigambe? Mbona nisijisikie? Okay, kuna kujisikia fulani ambayo ina natural tu kwamba kuna kujisikia ambayo ni ya kawaida, inakuja tu yenyewe, yani that's my father. ODM ilitengenezwa na Raila. Raila was my father. Raila was my brother. Yeah. Raila was my husband. Si, yani sio kama unanielewa, hiyo inakuja automatic. So there is no problem wakiwa wanajisikia. Sawa? Lakini pia Ruth Odinga, women representative wa Kisumu, point yake ni tushikaneni. So Mbadi anaona huyu Ruth anakaa kwa fence. Yani kukaa kwa fence ni kuna wengine wako Linda Ground, wengine wako Linda Mwananchi, lakini bado hataki kuingia kwa moja ya hawa. But again Ruth anasema tushikaneni, tuwe sehemu moja, which is not wrong honestly speaking. Is there anything wrong with that? Tushikane tuende mbele pamoja. Is there anything wrong na hiyo? Kwa sababu niambie makosa ya Ruth wakati anasema jamani, naomba tushikane tuende mbele pamoja. Si kama tunaelewana, naomba tushikane tuende mbele pamoja. Hizi mambo ya Linda Ground, Linda, problem iko wapi hapo watu wakiamua kushikana? Kwa upande wangu mimi naweza nikasema Ruth alikuwa right sana. But kwa kina Mbadi najua wanapewa pressure na Ruto. Hey, nyinyi msipo hamwezi mkapewa nafasi kama hamtani support na nini. I know kuna that kind of pressure ambayo inaonekana hapo. Lakini pia I understand kwa upande wao washajua huyu Ruto naye kumtoa itakuwa ni vigumu. According to wale akina Mbadi ndio wanataka kuretain hizo nafasi zao. But another thing wanajua huyu Ruto naye anarudi hapa. So akirudi the only way tunaweza tukaingia bado ni kama atakuwa hapa. Sababu wale opposition wakichukua hatupo. Sio kama tunaelewana, but wako na hiyo confidence na wanasema kwamba huyu mzee anaweza akatoboa hapa. So inabidi tumkwamilie, tukue tu nyuma yake hapa tusiende mbali. Sijui kama mtu ananielewa, tunapatana vizuri. Anyway, that's what's happening mtazamaji wangu. So kesi hii mimi naweza nikasema Mbadi alifanya makosa sana. Mbadi alifanya makosa.
Umesikiliza alichokisema Ruth, umesikiliza alichokisema Winnie pale, umesikiliza, yani wao kuna namna wanapigana ni vita ya kisiasa, it's allowed, lakini hiyo kwanza kuita jina ya mzee. Eri mimi naona Mbadi kama anataka kushambulia, wacha ashambulie Winnie, wacha ashambulie Ruth, wacha ashambulie yeye, ashambulie mambo ya Raila, jina lake lisitajwe, naomba. Yaani kwa upande wangu mimi naweza nikasema hivyo, na mimi kama jaji ambaye alikuwa anasikiliza hii kesi, mimi nilikuwa nataka msikilize tu kesi inavyoendelea. Kwa upande wangu mimi nitaenda na akina Ruth, siwezi nikasupport Mbadi kwa alichokisema, kwa alichokifanya. I will not support John Mbadi. Tuendelee hivyo hivyo. Nataka nigusie kitu before nimalize. Sehemu ambapo Mbadi anasema, "Oh, wewe kwanza chaguliwa," I'm sure Ruth akitaka leo hii ubunge anaweza kapata tena mapema sana, anaweza kapata mapema kabisa. Na kama anataka kujua ni kitu ambacho kinawezekana, basi wacha akina Ruth waamue kwamba huyu Winnie naye tunamuingiza kwenye uchaguzi, tuone kunaendaje. Najua watasema, "Ah, kama sio jina la baba it's fine, kama sio jina la baba it's fine, haina shida, wache ikue, wache tuendelee hivyo hivyo." Sio kama tunaelewana. Anyway, niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.